Habari ndugu msikilizaji, kwa jina naitwa Fedrick Makayula. Leo nataka nikuulize kitu kimoja. Sijui kama umeshawahi kukutana na hali kama hii ninayotaka kukwambia. Na kama hujawahi kukutana nayo, na kuombea Mungu usikutane nayo, kwa sababu utachanganyikiwa. Kwa mfano, uko kwenye ndoa au wakati mwingine hata katika mahusiano ya kawaida, unashika simu ya mume wako ikiwa ni kwa bahati mbaya au kwa makusudi, lakini ndio ushashika, unakutana na vitu ambavyo unajua kuwa lazima anachepuka. Inawezekana kuwa ni ujumbe wa mapenzi, inawezekana kuwa ni picha wanatumiana na mwanamke mwingine, na wakati mwingine hata video za uchi unakutana nazo kwenye simu yake. Unajua kabisa huyu ni mwanamume wangu na hapa anachepuka. Unaamua kumuuliza huyu ni nani? Badala ya hata kujishtukia akaomba msamaha hata kama ni wa uongo, unakuta anakujibu kama si binadamu. Mara anakuambia nani alikuambia ushike simu yangu? Si nilishakuambia acha mambo ya kunifuatilia fuatilia. Mwingine kabisa anakununia. Sasa anakununia wewe na kugeuzia kibao kwa wewe unamfuatilia. Anakukasirikia mpaka kukununia. Inafikia hatua ambapo wewe unalazimika kuomba msamaha, kwani ndani hakuna amani. Umemfumania wewe, lakini ana wiki hakusemeshi, ana mwezi hamuongei, hamsikilizani, hakuna lolote. Sasa ukikutana na hali kama hii unaweza kuchanganyikiwa. Kwanza unaumia kwa sababu kakusaliti, lakini pili unaumia kwa sababu kakununia na kakugeuzia kibao kama vile wewe ndiye umemsaliti. Najua inaumiza, lakini unafanya nini ukikutana na hali kama hii? Makala zangu zimezungumzia mambo ya kufanya ukimfumania mwenzi wako. Najua wengi hampendi kusoma, lakini msome na mfanyie kazi. Mwisho wa siku hutakuja kusumbuliwa tena na mwanaume au mwanamke kuhusiana na michepuko ya nje. Basi nafikiri hapo umenielewa kidogo, japo sio sana, ila tutaendelea kujifunza zaidi siku nyingine na kukupa darasa zaidi siku nyingine. Ikiwa mwanamume amekufumania wewe mwanamke kwenye simu, aidha message au picha mmetumiana si nzuri, nini ufanye, nini kifanyike na mambo yaishe. Msinuniane ndani ya ndoa. Nani anapika chakula? Nani anatafuta chakula? Basi kwa hili leo naomba tuishie hapa. Usisahau kusubscribe hapo chini ili somo letu liendelee wiki ijayo au lingine linalofuata ili kupata faida. Lengo la masomo haya si kuharibu wala si kubomoa, isipokuwa ni kujenga umoja na uaminifu katika ndoa tunazoishi.